Kuwashukuru sana sana wadau wetu wa shughuli za maendeleo ambao tumefanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 15 kwenye hii sekta ya kilimo. Sio wengine ni shirika la kilimo la Mapinduzi ya Kijani linalofahamika kama AGRA. Tumefanya nao kazi kwa miaka zaidi ya 15 sasa kwenye sekta ya kilimo, lakini pia tunashirikiana vizuri sana na USAID na sasa tunafanya kazi pamoja na watu wa CIMMYT kwa miaka ya karibuni. Tumeanza na USAID, lakini kwa mwaka huu na mahususi kwa mradi huu tunafanya kazi na CIMMYT ambao pia wanafanya kazi kupitia AGRA. Kwa nitumie jukwaa hili leo pamoja na wakurugenzi wetu wa mashirika mbalimbali ambao tunafanya kazi za kilimo kuweza kutambua mchango mkubwa sana wa wadau wetu wa maendeleo ya kilimo nchini. Lakini pia nitumie fursa hii kuishukuru sana wizara yetu ya kilimo chini ya uongozi makini sana wa Mheshimiwa Bashe kwa kutoa mwongozo na kuwezesha sisi wadau wa maendeleo wakiwepo mashirika ya kimataifa lakini pia mashirika ya hapa nchini kuweza kufanya kazi na wananchi kwa kupitia sekta hii ya kilimo, hasa kilimo biashara kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo tunapata support kubwa sana toka serikalini na Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo anatupa ushirikiano wa kipekee ambao unawezesha na sisi kama wadau kuweza kuwafikia wakulima kwa namna ambayo inatija, na sio wakulima peke yao, lakini pia wasindikaji wa mazao ya kilimo, wafanyabiashara wa mazao ya kilimo, wafanyabiashara wa pembejeo, wote hawa tumeweza kufanya nao kazi kwa miaka yote hii karibu 15 kwa ufanisi mkubwa sana. Kipekee pia niwashukuru serikali za mikoa zikiongozwa na wakuu wetu wa mikoa mbalimbali ambako tumekuwa tunafanya kazi, na leo na hasa katika utendaji wamewakilishwa sana na ofisi ya RAS, na kipekee kwenye sekta hii ya kilimo tunafanya kazi karibu sana na MARA, kwa maana ya Regional Agriculture Advisors, washauri wa kilimo wa mikoa. Mikoa yote ambayo tumefanya nao kazi tumepata ushirikiano mkubwa sana. Lakini kipekee leo tuna mikoa minne, tuna Katavi, tuna Rukwa, tuna mkoa wa Kigoma na Kagera, na wataalamu hawa wote, washauri hawa wote wa mikoa tupo nao kwenye huu mkutano wetu wa tathmini. Leo tunafanya tathmini ya kazi ya miezi mitatu ambayo imefadhiliwa na shirika la AGRA kwa kupitia CIMMYT USAID, ambao kimsingi wanakuja kuongeza nguvu ya wadau ambao tumekuwa kwenye sekta ya kilimo kwa muda huu wote nilioueleza. Na baada ya matokeo na changamoto za COVID-19 na changamoto zingine za mtikisiko wa kiuchumi, wenzetu wa CIMMYT kupitia USAID na AGRA waliona ipo haja waongeze kasi ya huduma kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo wameongeza hiyo kasi kwa kutuongezea nguvu mashirika ambayo tunafanya kazi kwenye maeneo hayo, lakini pia serikali zetu, kwa maana ya kwamba serikali za mikoa ambazo tunashirikiana nazo. Mradi huu ni mpana, unaenda nje ya mikoa ambayo sisi tunaieleza, lakini leo kwa sababu ni tathmini ya mikoa minne, tunafanya tathmini ya Kigoma, Kagera, Rukwa na Katavi, tutajielekeza zaidi kwenye mikoa hii. Katika mikoa hii peke yake tumefanya kazi kubwa, lakini hawa wenzetu, marafiki zetu, wameona watuongezee nguvu ili tuongeze idadi ya wanufaika. Kwa katika mikoa hii minne peke yake tunaenda kuongeza au tumeanza mchakato wa kuongeza wanufaika wakulima wadogo wadogo karibu 250,000 watafikiwa na huduma zetu, lakini pia wasambazaji wadogo wa pembejeo vijijini. Kule vijijini Rukodia kwa kushirikiana na AGRA kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2016 Tulianza kuibua wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo kuwekeza kwenye usambazaji wa pembejeo, biashara za maduka ya pembejeo, manake mbolea, mbegu na madawa. Katika kipindi hicho mpaka tunapozungumza leo ni zaidi ya maduka 2000 yamefunguliwa kwa mikoa yote ya Rukwa, Katavi, Kigoma na Kagera. Kagera peke yake ni karibu maduka 850 katika kipindi chetu chote cha ambacho tumefanya kazi katika mikoa hiyo. Tumewezesha pia karibu maduka 1500 kwa mkoa wa Kigoma kwenye maduka ambayo yanamsaidia mkulima mdogo wa kijijini ambaye shughuli yake ya kila siku ni kulima. Tumekuwa tunalalamika wakati wote, tuna changamoto ya kufikisha pembejeo, na tunaposema pembejeo maana yake mbegu bora, mbolea na viuatilifu kwa wakulima vijijini. Tunafikishaje huko? Sisi RUCODIA kwa kushirikiana na shirika la ACT, kwa kushirikiana na mashirika ya Nyakitonto wapo hapa, tunao mashirika mengine Speak. Tuliona ni vizuri tukashirikiana na wadau wetu AGRA, USAID na CIMMYT kuhakikisha kwamba tunawafikishia wakulima wadogo mbolea, mbegu bora na viuatilifu. Kwa hiyo katika huo mchakato mzima, katika kipindi kama hicho, tumeweza kuwezesha uanzishaji wa maduka ya pembejeo katika maeneo hayo kwa idadi hiyo niliyosema inayofikia karibu 2000. Lakini ukimtoa yule mwenye duka dogo la pembejeo kijijini, hapa katikati tuna wadau muhimu sana tunawaita Hub Agro Dealers, wale wasambazaji wa pembejeo wakubwa ni wengi zaidi ya 200. Tumeweza kuwaibua na kuwawezesha wakawepo na wakawa wanaunganisha mkulima toka kwenye mkulima mdogo kwenda kwenye msambazaji wa pembejeo wa kati na kwenda kwenye mtengenezaji wa mbolea kama Yara, kama Meru Agro, wasambazaji wa mbegu na kadhalika. Kwa hiyo hilo tumefaulu, na leo tunafanya tathmini ya miezi mitatu ambayo tumekuwa tunashirikiana na wenzetu wa CIMMYT USAID project ambayo inalenga kuongeza kasi ya yale ambayo tumeyaanza. Tumekuwa na mkakati pia wa kuwaibua wakulima viongozi kwenye maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu. Na katika mradi huu tumekusudia kufikia wakulima viongozi 1850 katika kipindi mpaka kufikia Disemba mwaka huu. Mpaka sasa tuna wakulima viongozi wasiopungua 500 mpaka 600 ambao wamefanya kazi kubwa ambayo imefanywa pia na wadau wetu wa kina Nyakitonto kuwaibua na kuwajengea uwezo wakawafundishe wakulima. Katika kipindi hiki chote tunaamini ifikapo Disemba tutafanikiwa. Kwa leo tupo kwenye mkutano wetu wa kawaida wa tathmini ya miezi mitatu kuona tulipanga nini, tumefika wapi, tuende wapi. Katika tathmini yetu yapo maeneo ambayo yana changamoto. Tunalo changamoto la masoko kwa sababu tunatamani mradi huu uongozwe na soko zaidi. Kwa hiyo katika timu yetu sisi tuna mashirika ambayo yanasimamia masuala ya masoko. Tumetumia kikao hiki kuhimizana kwamba wakaongeze nguvu kwenye eneo la masoko, na naposema masoko maana yake sisi tumezalisha pia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa kwenye sekta ya ununuzi wa mazao, usindikizaji wa mazao, usafirishaji wa mazao, uchakataji wa mazao katika ujumla wake. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi na hawa wadau kuhakikisha kwamba eneo hili linapata nguvu zaidi. Faida kubwa tulionayo mkoa wa Kigoma, Kagera, Rukwa na Katavi ni mikoa ambayo ipo kwenye ziwa Tanganyika na inapakana na nchi ya Rwanda, Burundi, Kongo na Zambia. Kwa hiyo tunatumia hii fursa ya wenzetu ambao wapo katika nchi hizo kutengeneza korido la kibiashara, biashara ya mazao ya kilimo ambayo ita address changamoto ya masoko kwa mikoa yetu inayopakana na mikoa hiyo. Na mikoa inaweza kuzalisha vizuri. Kwa eneo hilo bado tunaendelea kulifanyia kazi, na tumetumia fursa hii ya kikao hiki kuhimizana kwamba watu waliokabidhiwa eneo hilo wakafanya kazi ya ziada. Pia tuna eneo moja la mifumo ya kimitandao tunaita digital solution.
Kwenye kilimo. Tunataka tufikie mahala ambapo takwimu zetu zote za kilimo tutakuwa tunazipata kwa kupitia mfumo wa kidijitali, mifumo ya kitehama. Tumekuwa na mfumo wetu wa kitehama unaitwa Wakala Digital, tumefanya nao kazi mpaka sasa na unaendelea kufanya kazi. Lakini tumebaini changamoto kadhaa kwenye ule mfumo ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa kikao hiki kinahusisha pia kutathmini hiyo safari yetu ya kukifanya kilimo chetu kiwe kilimo cha kimtandao, kwa maana ya kwamba taarifa zote zipatikane kiganjani, zikiwemo zinazomsaidia mkulima anapo yupo kijiji X Kigoma, anataka mbolea aina fulani, akiingiza kwenye simu yake anaambiwa mbolea hii anayo fulani, anawasiliana naye na anaipata. Kwa hiyo tunataka tumwezeshe mpaka mkulima wa chini aweze kupata huduma zote za kilimo bila kulazimika kusafiri. Kwa hii itatusaidia sana kuchangia kwenye maendeleo ya kilimo yaliyokusudiwa na serikali yetu chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye hili tunaamini tutaendelea kufanya vizuri pamoja na changamoto ambazo tumeziona na ambazo tunazifanyia kazi. Kwa nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau ambao wote tumeweza kushiriki leo, wote ambao tulikusudiwa, wakurugenzi wa mashirika yote ACT, Nyakitonto na shirika letu lingine la SP kampuni ambayo inatoa hizo huduma. Lakini tutumie pia forum hii kuwashukuru wakulima wote wa mikoa ya Kigoma, Kagera, Rukwa na Katavi ambao tumefanya nao kazi katika kipindi hiki chote na tunaendelea kufanya nao kazi. Nitoe wito wa wao kuendelea kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyojiwekea yatatimia. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru wasambazaji wa pembejeo zaidi ya 2000 ambao tunafanya nao kazi, wa processors, wachakataji wa mazao ya kilimo na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo. Kipekee tuna programu hii imekusudia kuchangia kwenye mafanikio ya mradi wa BBT. Moja katika mikakati mikubwa ya BBT ni kuwaingiza vijana kwenye sekta ya kilimo. Mkiangalia kwa sehemu kubwa wawezeshaji wengi waliopo hapa ni vijana kwa umri, ndio wanaowezesha kufanikisha miradi hii. Lakini pia wanufaika wakubwa wa mradi huu kule tunakokwenda ni vijana. Baadaye tutakuwa na takwimu sahihi kabisa ni vijana wangapi wameingizwa kwenye biashara ya pembejeo, vijana wangapi wameingizwa kwenye biashara za mazao, vijana wangapi wanazalisha maharage na mahindi. Kwa hiyo moja katika mchango wetu mkubwa kwenye mipango ya serikali ni kuwezesha kufanikisha mkakati mzima wa kuwezesha vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo. Na tunayo malengo mahususi kabisa kwenye hizi sekta. Ukiangalia kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, unamuona kijana katika kila kipande cha mnyororo. Kipande cha kwanza kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, unamuona kijana kwenye uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo tunao vijana hapa chini ambao wanajihusisha na uzalishaji wa maharage, mahindi, mpunga na mazao yote ambayo tumekusudia katika mradi huu. Tunao na kwa miaka yote tumefanya nao kazi. Tumezidi kuibua vijana wapya ambao sasa tunawaalaini kwenye mawazo na fikra na falsafa za BBT kadiri ya maelekezo ya serikali chini ya usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Lakini kuna hatua ya pili, ukimtoa mkulima, ukiondoa uzalishaji wa moja kwa moja, tunayo fursa pana sana kwa vijana. Fursa hii ni ya usambazaji wa pembejeo za kilimo. Huko tuna maduka tumeanzisha zaidi ya 2000. Tayari vijana wengi wamenufaika na mkakati huo, na wengi sasa wanawekeza kwenye kusambaza pembejeo kwa wakulima wadogo wadogo. Kwa pia hii mradi huu unaongeza nguvu zaidi, tunaenda kumobilize vijana wengi zaidi, kuhamasisha vijana wengi zaidi, kuwawezesha vijana wengi zaidi kwenye sekta hii ya usambazaji wa pembejeo. Napo ni eneo zuri kwa kuweka vijana, tunashirikiana nao. Lakini eneo jingine ni biashara ya mazao ya kilimo. Kwa maana ya biashara ya mazao ya kilimo, kwa maana kwamba ukusanyaji, uhifadhi, usafirishaji Lakini pia usindikaji au wengine wanatumia neno la uchakataji wa mazao ya kilimo. Eneo hili bado ni eneo oevu nikisema katika sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba lina fursa pana, tunaweza tukawaweka vijana wengi kwenye eneo hili, na mradi huu umekusudia kuchangia kwenye falsafa na malengo ya BBT kuhakikisha kwamba vijana wengi tunawawezesha kwenye eneo hili wakachakate mazao, wakanunue mazao, wakasafirishe mazao, wakaamshe biashara hapo, wakachangamshe biashara kwenye eneo hili. Kuna eneo jingine muhimu ni eneo la kidijitali. Huko pia tunawapeleka vijana, na mnaona tuna vijana hapa wanaojenga huo mfumo wa kidijitali. Vijana wengi wanataka solutions kwenye kilimo. Kwa hiyo pia huko tumewapeleka vijana wakawekeze, wakatafute solutions za kidijitali, za masoko ya mazao, sijui za mifumo ya kilimo, taarifa za madawa, taarifa za mbegu. Tunao hilo eneo ambalo tunadhani vijana wengi wanaweza kujikita. Kwa hayo ni baadhi ya maeneo. Eneo jingine kubwa ambalo hata jana Mheshimiwa Waziri alilizungumza ni eneo linalohusu mechanization. Wakulima wetu wengi wanategemea jembe la mkono. Tumeelekeza maafisa wetu hapa wanaosimamia miradi huko mikoani wahakikishe kwamba wanawaibua vijana wanaoweza kuwa na mechanization centers, wanaoweza, kwa mfano ukiwa kama Mbarali, Mbarali wanalima sana mpunga. Kijana akiwezeshwa kuwa na power tillers mbili na mifumo ya kusafirisha, anaweza kutoa huduma kwa wakulima zaidi ya 20 au 30. Kwa huko kote tunakofanya kazi, tumehamasisha timu yetu ikahakikisha kwamba inaibua vijana wenye uwezo wa kumiliki matrekta, wenye uwezo wa kumiliki power tillers, wenye uwezo wa kutengeneza mashine za kupukucha mazao, za kupepeta mazao, za kuanika mazao, za kuhifadhi mazao. Tunazo pick bags nyingi tu zipo sasa. Lazima zile tuziingize kwenye soko ili vijana wetu sasa waone huko pia kuna fursa ya kutoa huduma. Tunazo huduma ambazo tumezizoea za ugani, kutoa huduma mbalimbali za kuhifadhi mazao, huduma za kuspray mazao mashambani, huduma za kufundisha kilimo. Hizo zote vijana tumetoa maelekezo wakaendelee kuibuliwa na wawe engaged. Tunatamani 80% ya wanufaika wa mradi huu wawe vijana. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache ambayo nataka niyaseme. Tunalo eneo kubwa sana muhimu ambalo tunawekeza nguvu nyingi kwenye kuboresha maghala yetu. Tumeona 80% ya mazao ya mkulima yanaharibika au yakiwa shambani au kati ya kutoka shambani mpaka yanapofika kwa mtumiaji. Kwa hiyo tumeendelea na jitihada kama ambazo serikali imetoa maelekezo. Sisi kama wadau wa sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali tumeendelea kushirikiana na wafadhili wetu maana AGRA na wengine kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwenye kuboresha maghala. Katika mradi huu tunaenda kukarabati maghala 15 kwa mikoa hii minne. Kwa kufanya hivyo maana yake tutakuwa tumeongeza uhifadhi wa mazao yetu. Kwa hayo ni machache ambayo nilitamani niyaseme. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana serikali na wadau wetu ambao tunashirikiana nao kwa kipindi hiki chote. Kipekee sisi kama wadau wa sekta binafsi, jambo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye unaona amejipambanua vilivyo kuhusu kumwezesha mwananchi wa Kitanzania kuwekeza kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu kwanza huo ndio mtaji wetu namba moja. Asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo tendo la Mheshimiwa Rais kuongeza budget kwenye kilimo, kuwezesha sisi wadau kufanya kazi kwenye eneo hilo, ni commitment yake ya kuhakikisha kwamba tunapata suluhu katika sekta hiyo. Nimejua nitumie pia fursa hii kuwafahamisha kwamba kutakuwa na maonyesho ya AGRF mwaka 2023 mwezi wa 9. Wote sisi wadau tujiandikishe kushiriki. Ni fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea Watanzania, tuweze kuitumia kutangaza biashara zetu za kilimo, tuweze kutumia kujifunza kutoka kwa wengine ambao wataleta bidhaa zao hapa nchini, teknolojia zao na kadhalika, lakini pia tutumie kutengeneza mtandao ambao utatuongezea mitaji kwenye shughuli zetu za kilimo. Asanteni sana.